Patients tarehe 6. So we may need to review your target before then, tuone mme sababu si hata ya kufuatilia, wao wenyewe wanaenda kuwaleta. Napenda hiyo speed.
Rwanda wapambane, unajua hata tumekuwa tukipokea, si they are neighboring some other counties also.
Yes.
In fact, unaona ukipata mama, please let window akuwe screen so that
Kwa majina naitwa Mercy, nafanya na department ya health Vihiga, Vihiga Sub County, na hapa tuko na madaktari wa nyanjani ambayo wanatembelea watu manyumbani. Wako hapa kwa ajili ya mafunzo ya nasuri, na juu hii imewezeshwa na shirika la Fistula Foundation ili tuweze kuhakikisha ya kwamba akina mama ambao wanaishi na shida ya nasuri wanaweza kusaidiwa na kupata matibabu ili wakaweze kurudi kwa majukumu yao ya jamii ya kawaida. Kwa hivyo hapa tuna CHVs, wale ambao tunaita Community Health Volunteer, ama kwa lugha ya kawaida hapa tunawaita madaktari wa nyanjani, wanapata mafunzo kuhusu nasuri ili waweze kutusaidia kupata hawa akina mama kule vijijini, kuwaelimisha na kuweza kuwaongelesha wale ambao wanapitia hii hali ya nasuri ili waweze kuja kwa matibabu.
I'm the program manager for Fistula Foundation Kenya, and today we are here finalizing CHV training for Vihiga County. This training was important because our major objective in this country is actually to increase the number of women receiving fistula treatment. And training CHV becomes an important intervention because they will be responsible for sensitizing the community, identifying these women, screening them, and referring them for treatment. Fistula Foundation has adapted a model of moving away from a camp model where we want any woman with the fistula found, identified, referred, and received treatment immediately they are identified. And therefore, we have created a network of treatment facilities in the country. Currently, we have 9 treatment sites. At the coast, we have Boma Hospital. In Nairobi, we have Jamaa Hospital. In Northeastern, we have Garissa Referral Hospital. In Western, we have Vihiga County Referral Hospital. We have in Nyanza, Kisii, Gynocare Hospital. We also have Narok County Referral Hospital as part of the treatment network. In Eldoret, we have Eldoret Gynocare and Fistula Center. We have Cherangani Nursing Home in Kitale. And finally, we have Kapenguria County Referral Hospital. These are treatment sites where any fistula patient identified can be referred and will receive treatment without any payment.
Kwa majina ni Khayele Jennifer Chu, Luanda Sub-County, Vihiga County. Kwanza nashukuru Fistula Foundation kwa kufikiria na kuhudumia Vihiga, maana wagonjwa wengi wa nasuri wamekuwa wakikosa usaidizi na wengi wamekuwa wakitafuta usaidizi either Nairobi Kenyatta ama Referral Eldoret. Lakini kwa saizi wagonjwa wengi kutoka sehemu mbalimbali wanapata matibabu hapa Vihiga Referral Hospital, of which tumeona ni nafuu, maana hakuna malipo, inafanywa bila malipo. Na tunahimiza wagonjwa wote ama wale wote ambao wako na dalili za nasuri kujitokeza wasaidiwe, maana imekuwa shida sana na wengi wamejificha kwa sababu ya kukosa usaidizi. Ila kama Vihiga wahudumu wa afya tunashukuru, maana wengi wa wale wagonjwa wa nasuri wamepata kutengenezwa ama wamefanyiwa repair and they are very happy, linked up na family, na tunashukuru sana.
Okay.
Kwa majina ni Geoffrey Asamka, natoka katika sub county ya Sabatia, Amuyundi sub location. Kuhusu ugonjwa ambao tumejifunza ambao ni wa fistula, tumegundua kwamba mtu ama mama akishaambukizwa huu ugonjwa inaleta shida katika nyumba. Unapata kwamba mama wakati anaendelea kutoa mkojoo ama mkojo bila kujizuia, inafanya hata bwana wake anamtoroka ama anamkataa. So inabidi mama anajikalia, anajisikia kwamba ametengwa, na hii inaweza fanya hata mama kujifanya jambo ambalo halifai katika maisha yake. So naomba tu wanaume ambao wanatazama ya kwamba huu ugonjwa uko na unaathiri akina mama ambao tunaishi nao. So ikiwa mama atapatikana na huu ugonjwa, anahitaji usaidizi wako ili aweze kujisikia kwamba licha kwamba ni mgonjwa, lakini anatambulika katika ndoa ama familia. Na ni wewe mwanaume ambao unaweza msaidia ili aweze kupata matibabu, sababu tumeambiwa matibabu ni bure, haulipi chochote.
Currently the repair has taken place and 12 has been repaired, na wengi wao wamesema walikosa kupata ujumbe kuwa nasuri ina tiba na ina matibabu, na wanashukuru maana walipo Fistula Foundation ilipojitokeza wakaungana na shirika la afya la Vihiga, lilikuja chini, tukaenda chini kwa ground level 1, community health workers wakaambiwa. So wamekuwa wakienda kwa kijiji kutafuta suspected cases, zimekuwa referred. So far the cases wamescreen, eligible clients wamefanyiwa repair, they are doing well, wameintegrate na familia na wako sawa, wamerudi sawa jinsi walivyokuwa.
Go is in
Vihiga.
Hata Vihiga nawapea
Watakuwa eligible, si ndio? Vihiga mmesikia? Na treatment facility iko
ni needy and really needs to be screened. Wacha tuambie, we'll find a way out ya kufika tupate.